Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mengi aliyotujalia sisi waja wake, na tuendelee kumwomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kututangulia na kutusimamia na kutumiminia neema zake na rahma zake na fadhila zake, hasa katika masiku haya matukufu, tukiwa mwishoni kabisa ya mwezi mtukufu wa Shaaban, na tukitarajia huenda kesho siku ya Alhamis tukawa katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo ndio tunaanza kuutizama mwezi kama tulivyosisitiza jana, insha Allah. Ukionekana basi kesho siku ya Alhamisi tunaanza moja Ramadhani al-Mubarak, na kama ikiwa kinyume chake basi ni Aljumaa. Lakini leo tayari tuangaze macho yetu, masikio yetu, na tuwe na utulivu sana katika tukio hili, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki na afya njema ya kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunufaike na mazuri yaliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bihaqi Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Jana tulianza kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kisha tukazungumzia baadhi ya hukumu za mfungaji ambayo anatakiwa ayazingatie na yale ambayo anatakiwa kuyaacha na kujiepusha nayo ili awe msafi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga yake, ibada zake, dua zake na matendo yake mema anayoyafanya yawe masafi na yakubalike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufikia katika daraja la uchamungu kama aya inavyosema la'allakum tattaqun, na mfikie au tufikie katika daraja la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni madaraja mawili makubwa ambayo hawezi akayafikia mja kama hajawa msafi, hajajibidisha katika ibada, na atakapofikia huko atakuwa anaona ladha na utamu wa uchamungu, na atakuwa anaona utamu na ladha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo lake anamshukuru Mwenyezi Mungu, kila hatua yake anamshukuru Mwenyezi Mungu. Ulimi wake hautokuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila hatua, Kila jambo, kama ambavyo niliwahi kuzungumza siku moja hapa katika maulama wetu, kila akichukua tonge moja akilileta, kila tonge analokula anasema bismillah, na akimeza hilo moja akimeza anasema alhamdulillah. Kwa hiyo kila tonge amekula ngapi, na linasindikizwa na bismillah, na mwisho pia linaishia na alhamdulillah. Sasa hii ni mtu anaishi ladha kubwa sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mara nyingi sisi bismillah itakuwa ni mwanzo na tonge zingine zote zitakuwa zimebebwa na ile bismillah ya mwanzo, na alhamdu ni ile ya mwisho ambayo sasa umeshashiba na wakati mwingine hata umeshanawa kabisa, umeshafuta na mdomo, ndio nasema alhamdulillah. Naam, ni matulubu vile vile hivyo, lakini huyu ambaye anaishi na kila tonge bismillah, kila kimeza alhamdulillah, yeye amefikia daraja la juu sana katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani hii insha Allahu Ta'ala tujiandae kama tulivyosema, ili tupate ladha ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo tunaendelea vile vile kutaja baadhi ya hukumu, na kwa ahadi tuliyoitoa jana tutazungumzia suala la safari ambalo limekuwa ni mtihani mkubwa baina ya Waislamu kwa kufunga na kwa kupunguza sala, na hasa hasa katika funga vile vile na katika kupunguza sala, kwa sababu zote hizi ni hukumu moja kama ambavyo tulisoma jana, na hapa vile vile tutasoma riwaya kabla ya kutoa hukumu ambayo tunatakiwa tushikamane nayo. Lakini kabla ya kusoma, ni ufahamu kuwa swala hili kwetu sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam,
Allahumma salli ala Muhammad,
halina khiyari, halina khiyari kuwa nifunge au nisifunge nikiwa katika safari. Sisi ni lazima ufungue ukiwa katika safari. Kwa hiyo halina khiyari, hilo la kwanza kabisa ulijue. Lakini kabla ya kuja kuelezea zaidi, nitasoma baadhi ya riwaya ambazo zimetoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ahlu baiti zake salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hadithi ya kwanza kutoka kwa Bwana Mtume inasema, lau anna rajulan mata saiman fi safar ma sallaitu alayhi. Riwaya hii inatisha kidogo, lakini maulama wana ufafanuzi mwingi. Mimi nitaitafsiri ilivyo. Nasema hivi: lau mtu atakufa na alikuwa amefunga, amekufa na ile hali akiwa na somu, na somu yenyewe yuko safarini, uko safari alafu umefunga ukafa. Bwana Mtume anasema ma sallaitu alayhi, sitomsalia mtu. Tumeielewa hadithi? Yaani kama vile umeenda kinyume kabisa na sheria na maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na mtu anaweza akashangaa haya sasa, ikiwa pia katika kuoa Bwana Mtume anasema nikahu Min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Zioanishe tu na zifungamanishe. Ndoa ni katika mwenendo wangu mimi Bwana Mtume, na yeyote atakayeukataa, anaukataa kwa ujeuri, si kuukataa kwa aina nyingine, kwa ujeuri, hataki kuoa kwa kujiona yeye hataki kuoa na hataki kuolewa, vyote hivi vinaenda sambamba, hataki. Na hii ambayo ndio tunaona wanawake wengi wanaishi hivyo, kama tuliwahi kuzungumza siku moja hapa. Leo wanawake wanaweka sherehe kwa kupewa talaka. Tuliwahi kuzungumza hapa, sherehe kubwa, keki zimeandaliwa, wamealikwa madada, wana sare maalumu na mziki umewashwa, ukumbi umekodishwa mamilioni, maua yamepambwa, kila kitu kipo, sherehe ni kubwa na vyakula tofauti tofauti. Unaweza kusema ndio harusi yenyewe kwa namna walivyojipamba na ukumbi ulivyo na vyakula vilivyoandaliwa. Lakini anashangilia nini? Anasherehekea nini? Kupewa talaka. Na wanatoa ujumbe kwa wanawake walioko katika ndoa, wajitoe katika ndoa, kwa sababu maisha ya ubachela ni maisha mazuri, ni maisha ya uhuru, ni maisha ambayo haulizwi na mtu, haubani. Unaweza kuamua leo uwe na nani, uende wapi, ufanye nini, hakuna mtu wa kukuuliza. Sasa Bwana Mtume anasema an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni, hautokuwa na Bwana Mtume wewe. Sasa na hii hadithi inazungumza lau anna rajulan mata saiman fi safar ma sallaitu alayhi, Bwana Mtume anasema sitomswalia. Wende wote enda kumswalia wewe na nini, lakini yeye kama yeye hatomswalia, na kama hajaswaliwa na Bwana Mtume, kama yupo nani anaweza akampita Bwana Mtume alafu akaenda akamswalia? Haya ni mambo mengi Bwana Mtume. Na pia tunajua hadithi zingine za zakatul fitri, tumezisoma riwaya nyingi sana. Bwana Mtume alipotaja masahaba wake kadhaa karibia 8, fulani na fulani na fulani, nendeni mkachome nyumba zao, mkazichome nyumba zao. Kwa sababu gani? Wanazuia, hawatoi zaka. Maneno mengine, kwa sababu wamezifanya nyumba zao ni sehemu ya kuswalia, hawaji kuswali jamaa msikitini. Kitendo cha kuswali nyumbani kwako na msikiti uko karibu, hauendi msikitini, hauswali jamaa, umejitenga. Bwana Mtume anasema zichomeni nyumba zao. Sasa hii pia Bwana Mtume anazungumza hivyo, ni kwa sababu ni sheria, ni amri, ni kama vile unamkhalifu Bwana Mtume kwa nguvu, unapambana na nafsi, na ni haramu kupambana na nafsi, yani hadithi au aya, alafu unashindana nayo, unapambana nayo. Mungu anakuambia hivi na wewe unasema hivi, au unaleta tafsiri zako na ufafanuzi wako, ili mradi upingane tu, uendane na matamanio yako. Hiyo hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine nasema ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
idha sama rajulun Ramadan fi safar lam yajzi au lam yujza wa alayhi al-i'ada, atakayefunga, idha sama rajul, pindi atakapofunga mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani na yeye yuko safarini, hatolipwa funga hiyo. Wa alayhi al-i'ada, atakiwa irudie funga hiyo, na maana haipo intafa intifa mawdu, yani haipo hiyo. Kafunga huko safarini, utakiwa irudie, haina malipo. Maneno ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Kisha maneno mengine ya Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, aliulizwa na mmoja katika masahaba wake Abdurrahman ibn Abi Abdullah. Qala sa'altu, alimuuliza Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, an rajulin sama shahru Ramadan fi safar, alimuuliza kuhusiana na mtu anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akiwa safarini. Qala in kana lam yablughuhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam naha an dhalika falaysa alayhi alqada wa qad ujza anhu sawm. Anamuuliza Imam huyu sahaba, anamuuliza Imam Jaafar as-Sadiq, mtu amefunga Ramadhani akiwa safarini. Imam Jaafar as-Sadiq akamwambia, ikiwa mtu yule hajafikiwa na ujumbe huu wa Bwana Mtume kuhusiana na Bwana Mtume kuzuia kufunga ukiwa safarini, kama hajafikiwa, hajui maana yake, basi atalipwa funga yake na hatolipa yule ambaye ni jahili, hajafikiwa na ujumbe. Maana yake kama anafahamu, amezisoma hizi hadithi, amezisoma aya ambazo zinazungumzia atakayekuwa mgonjwa au akawa safarini azirejeshe siku zile ambazo hajazifunga katika masiku fi ayame ukhra, azifunge katika siku zingine nje ya Ramadhani. Sasa huyu hajui atalipwa na hatolipa. Kisha akaulizwa tena Imam Jaafar as-Sadiq, na hii hadithi pia tutakuja kuitumia katika kutoa hukumu kule, annahu suila an rajul yakhruju min baitihi wa huwa yuridu safar wa huwa sa'imun qala faqala in kharaja min qabli an yantasfa nahar falyaftur waliyaqdi dhalika al-yawm wa in kharaja ba'da az-zawal falyutimmu yawma. Mtu anatoka nyumbani kwake, ameulizwa Imam Jaafar as-Sadiq, mtu anatoka nyumbani kwake kwa nia ya safari na yeye amefunga. Imamu akaelezea kama atatoka nyumbani kwake kabla ya zawali, ndio muda wa zawali, ambaye zawali ndio muda wa kufika adhuhuri, sio? Na zawali kikawaida, kwa kipimo cha kawaida cha kisheria, ni utakaposimama, umesimama, kivuli chako kikawa mduara, sawa, alafu kikachomoza kidogo. Kiuangalia ni kama vile umekaa duara, lakini umechomoza kidogo, yani kimeanza kurefuka kidogo. Na wengine wanasema ni urefu wa kidole hiki cha shahada, ya tofauti yake kidogo, si ndio? Sasa zawali hii ukiangalia, tukiacha hii ambayo tunachukua tahadhari sisi, kwa sababu mara nyingi hatuangalii kivuli, tumezoea saa sasa hivi, lakini ukija kisheria kwa kuangalia kivuli ambayo ndio zawali, ukikipima sana sasa hivi unaweza kukuta ni saa 6 labda na dakika 20 na ikizidi sana labda 30 na ndio zawali imeingia. Lakini kwa sababu tunakuwa hatuna uhakika na huwa hatupimi kwa hivi vipimo vya kisheria, ndio maana tunarefusha refusha kidogo, ndio kaona sasa adhuhuri tukaazini saa 6 sijui na dakika karibia 40 na 47. Hii yote ni katika kuchukua tahadhari, lakini Ukienda hata katika misikiti ya zamani, hata ukienda Kufa katika Masjid ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
kuna nguzo iko nje pale, ni nguzo limesimamishwa pale, ambaye ndio walikuwa wanapimaga pale mida yao ya sala, iko mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mtu anaangalia pale, anaangalia kivuli cha ile nguzo imekuwaje, anajua muda wa sala umeshafika. Na muda wa asr unaingia, sio muda mrefu, ni kipimo chake ni kidogo sana. Ndio maana tunakusanya sala, kwa sababu maliza dhuhuri, muda wa asr utakuwa tayari, wa sala utakuwa umeshaingia. Si la asr ya Kiswahili, ya kisheria ya sala. Unajua tuna tofauti ya kiurfu, ya kiutamaduni, ya kimazoea au kiada na kisheria. Sasa Imam Sadiq anasema kama atatoka kabla ya muda ule, ametoka nyumbani kwake kabla ya muda ule, atakiwa ailipe siku hiyo. Lakini kama atatoka baada ya zawali, na maana umetoka baada ya sala, kama sasa hivi si muda tumesha swali dhuhuri, ukaamua kusafiri kwako baada ya sala tu, ile adhana tu imeshafika, ukaamua sasa unasafiri, hautofungua, utaendelea na funga yako. Si tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kipimo hapa ni ile zawali. Ndiyo anasema wa in kharaja ba'da zawal falyutim yawma, kama utatoka baada ya zawali, baada ya dhuhuri, basi ukamilishe funga yako, hautofungua. Maneno ya Imam Jafar As-Sadiq salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Vile vile akaulizwa, hii hadithi inaendelea kuhusiana na mgonjwa, akasema kullu shay min al-marda adarra bihi sawm fahuwa yasahu tarku sawm. Ya mgonjwa tutakuja kuielezea, lakini kwa ufupi ni ule ugonjwa ambao unakuletea madhara. Kipimo hicho unacho wewe. Akazungumza Imam Ali ibn al-Husayn Sajjad Zainul Abidin alayhi salam, qala man sama fi safari au fi hali al-marad fa alayhi al-qada fa inna Allah azza wa jalla yaqul faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Anasema Imam Sajjad alayhi salam, man sama fi safar, mwenye kufunga akiwa safarini au akiwa katika hali ya maradhi yanamdhuru, lakini amejiona ni mcha Mungu sana, lazima afunge. Tumbo inamsokota, inamuuma mpaka anashindwa hata kuongea, anashindwa hata kufanya kazi za kutafuta maisha ya familia yake. Wakati mwingine hata amelala kabisa nyumbani, anasema mimi siwezi kufungua bwana. Sinatokea pia hiyo watu aina hiyo tu, mgonjwa katika hali ya aina hiyo, ugonjwa ambao una madhara kwake. Na madhara sio yale tu yanakuletea madhara kwenye mwili wako, yanakuletea madhara hata utafutaji wako huwezi kutafuta, sababu Mwenyezi Mungu anauthamini mwili wako wewe kuliko hata haya mengine. Walaqad karramna bani Adam, mwanadamu ametukuzwa na heshima ya hali ya juu. Ndio maana ukiwa na somo na ukawa na njaa au kiu kikali kabisa, kuna watu wanakuwa na kiu kali hawezi kuvumilia, kiu ni kali sana, anaruhusiwa kupiga fundo la maji kwa kadiri ya kumuongezea nguvu.
Hujapewa ruhusa ya kuanza kula, utajizuia. Hii siku utairudisha siku nyingine, lakini unaruhusiwa kunywa. Na hata si tu ndani ya somo ya Ramadhani, hata katika maisha ya kawaida, si tunaambiwa tu kama una matatizo, njaa na nini, unaweza kula hata kile ambacho ni haramu, si ndio? Kwa sababu haramu ni yeye ndiye aliharamisha na halali ni yeye ndiye alihalalisha. Kwa hiyo hapa anakupa ruksa yeye, anaitakasa namna gani anajua yeye Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu gani? Anakupenda wewe mwanadamu, hataki kuona unapata madhara. Ndio maana ibada zote hizi tunazozifanya za faradhi na za sunna zote ni maslahi kwa mfanyaji, ni manufaa, hakuna lenye madhara. Unaweza ukahisi unateseka, lakini faida yake ni kubwa mno. Ukiswali na faida kubwa, ukafunge na faida kubwa, ukaenda Maka, zote ni maslahi makubwa kwa anayeyafanya. Lakini sasa sisi unaweza kuona kuamka alfajiri kuswali, kuacha usingizi, unaona usingizi wako na manufaa, lakini angalia hata ukisoma kwa wataalamu sasa hivi madhara ya mtu ambaye analala alfajiri ni makubwa, ikiwemo kuzeeka haraka, ngozi yako kunyauka, kukosa nuru, kukosa kada, chungu mzima wanakutajia. Na Waswahili pia wakasema siku njema inaonekana alfajiri. Ni asubuhi au alfajiri? Alfajiri, Waswahili. Sasa huwezi kusema eti kuamka asubuhi ni mateso. Hapana, kuna manufaa makubwa. Sasa hayo ni maneno ya Imam Sajjad. Kwa hiyo wanatakiwa ulipize siku hiyo, na ndio akasema, kwani hamkusoma maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, faman kana minkum maridhan, atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au akawa katika safari, azirejeshe siku hizo ambazo alizifungua kwa sababu ya maradhi na kwa sababu ya safari, azirejeshe min ayamin ukhra, katika masiku mengine. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, si khiari. Sasa wanaichukulia khiari. Hizo ni hadithi tabani ni nyingi, hizi tu hizi ambazo nimezisoma hapa tayari tumeshaona kuwa ni wajibu, sio khiari, si ndio? Nukta ya kwanza hiyo. Wale ambao wanachukulia ni khiari, unaweza ukafunga, unaweza usifunge. Kwanza wanachukulia kupitia aya hii tuliyoisoma jana, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junaha, mtakaposafiri, mtakapokuwa safarini, falaisa alaykum junaha. Lugha iliyotumika pale ya Qur'ani ni falaisa alaykum junaha. Junaha ukisoma kwa lugha ya kawaida nasema falaisa, hakuna ubaya, hakuna ubaya kufungua, si ndio? Sasa lugha hii hakuna ubaya wameifanya ni nyepesi, ni laini. Ikija kama hakuna ubaya, ina maana hata nikifanya pia sio mbaya, si ndio? Kiswahili kimekaa hivyo. Mashehe, si nyinyi ni Waswahili? Haruna, wewe ni Mswahili? Hiyo lugha sinaeleweka?
Inaeleweka kabisa.
Waswahili si mko? Sima, si ni sawa? Falaisa alaikum, sio mbaya, sio tatizo ukafungua au ukaswali kasri. Kwa lugha hii maana yake hata nikifanya hivi pia naye ni sawa. Si tumeelewana? Sasa lugha imetumika nini? Junaha. Sasa ndio maana tukasema Qur'ani lazima uipeleke kwa Ahlulbayt alayhim salam. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua.
wenye kuifahamu. Usiitafsiri Qur'ani kwa ufahamu wako, na dini ya Mungu huwa haipimwi namna hiyo. Dinullah la yuqasu bil uqul, haipimwi kwa kutumia akili. Lazima urejee kwa Bwana Mtume, lazima urejee kwa arrasikhuna fil ilm. Arrasikhuna fil ilm wanakwambia falaisa alaikum junaha, maana yake ni amri. Yaani kama vile akija rais anaweza kumwajibisha mmoja katika viongozi kwa lugha nyepesi tu, si ndio? Anaweza tu akaongea, kwa kweli, kwa hasara uliyoipatia serikali au kwa hasara uliyoifanya, sikutarajia kama labda ungekuwepo hapa tena, si ndio? Hii lugha amekufukuza hivi. Hii lugha tu namna ilivyo hapa, amekufukuza au hajakufukuza?
Amekufukuza.
Kwa lugha ya kawaida hajakufukuza. Sikutegemea kama ninge au sitarajii kama hiyo lugha tu ya kawaida tu hivi. Kuna maagizo ya viongozi anaweza kawa anazungumza, lakini walioko chini wanaona hili ni nini? Hili ni agizo, hili ni amri. Lakini lugha wao wanaweza kuona ni ya kawaida tu amezungumza, lakini aliyoko chini ameshafahamu hapa kiongozi anakusudia nini. Sasa hata hii falaisa alaikum junah ni kweli nazungumza kwa lugha nyepesi, lakini ukija kwa rasikhuna fil ilm, aliulizwa katika maimamu wetu salawatullahi wasalamu alayhi kuhusiana na hii aya, akiambiwa bwana, kuna watu ambao hawapunguzi sala kwenye safari, hawafungui katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wanategemea aya hii kuwa aya hii inawapa ruhusa, unaweza ukaamua ukafanya na unaweza usifanye, unaweza ukafungua na unaweza usifungue kwa kutumia aya hii. Imamu akawasomea, ikiwa junaha ndio shida, kwani hawajasoma katika aya ya Mwenyezi Mungu inapozungumzia Safa wal Marwa inayosema hivi: faman hajja albayt au i'tamara fala junaha alayhi an yatawafu bihima. Faman hajja albayt, yule atakayejaliwa kwenda katika hija, si ndio? Au i'tamara, au akawa ameenda umra, fala junaha, sio mbaya akafanya tawafu, sio mbaya. Ni lugha ile ile iliyotumika kule ndio hiyo iliyotumika huku, sio mbaya ukafanya nini? Tawafu. Je, kwa Waislamu wote aya hii tawafu ni wajibu au sio wajibu? Mashekhe,
Wajibu.
tawafu si ni wajibu, lakini lugha iliyotumika ni ile ile iliyotumika kule na iliyotumika huku. Hii sasa, hii unaelewa utakapoenda wapi? Fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuluhu
Lata. Rasikhuna fil
warasikhuna fil ilm. Utakapokhalifiana katika jambo, lirejesheni haraka kwa Mwenyezi Mungu, lirejesheni haraka kwa mtume wake, muone mtume alitafsiri vipi maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamjaona kwa bwana mtume wazi, myarejeshe kwa waliobobea, wanafunzi wa bwana mtume, waliofunzwa na bwana mtume, ambaye hapo anarejea kwa Imamu Ali ambaye anasema hakuna aya yoyote ndani ya Qur'an isipokuwa najua imeshuka saa ngapi na imeshuka kwa nani na kwa madhumuni gani na nini, yani anajua vyote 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 Qur'an. Salawatullahi wasalamu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa aya hii inazungumza ni lazima, si tumeshalielewa jamani? Hadithi zimezungumza lazima na aya za Mwenyezi Mungu vile vile zinazungumza ni lazima, hazina khiari.
Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo tuna wajibu wenzetu. Sababu ya pili, wao wanachukulia funga au safari wanaichukulia kama nilivyogusa jana, wanaichukulia kwa maana ya urufu. Yaani urufu ni ule maarufu, ada za watu. Tukisema neno urufu maana yake ni nini? Ni kitu maarufu au ada, tabia za watu. Watu wanachukulia na wao wanajichukulia hivyo kuwa safari ni kitu cha urufu. Na Mwenyezi Mungu ametuambia waamuru bil urf. Sasa walichukulia hivyo, na wengine katika hawa wakaichukulia safari iliyokuwa imekusudiwa ni safari ya kuchosha, ambayo wameichukulia ni ile safari ya zamani kama inavyosema fi safari kana yawmu safar qit'atun min saqarin kama abara al-awail haythu la wasilata lahu illa al-aqdam wad-dawab wal-jamal, ambayo wanachukulia safari ilikuwa ni mashimo na maporomoko, ni tabu, usafiri wenyewe ni wa mguu, usafiri wenyewe ni wa punda, tawabu, wanyama hao na farada, ngamia ambaye anaenda tu anatembea hatua kwa hatua. Watu wamechukulia safari ni ile ambayo ya kuchosha, ambayo sasa hivi kwa kinyume chake wao wanachukulia sasa safari ni starehe. Mimi natoka hapa naenda Dodoma kwa ndege, natoka Dar es Salaam naenda Dodoma kwa treni, masaa mawili nimeshafika. Natoka hapa naenda zangu Nairobi kwa ndege, hata saa haifiki, na huenda ikafika zama vile vile hata dakika 10 itakuwa haifiki. Umeshafika Nairobi, umeshafika Dar es Salaam. Hata kwa haya magari tu tunayatumia, tukiacha ndege. Magari sasa hivi yanatengenezwa speed, magari yaliyokuwepo miaka ya 60, miaka ya 50, miaka ya 70, tofauti na magari ya sasa hivi. Magari ya sasa hivi unaona misafara ya viongozi na mataifa makubwa makubwa, unaona ni kufumba na kufumbua tu, limeshafika Babati, na kiti chake ni starehe, hakuna tabu ya aina yoyote. Sasa wamechukulia hivi, sheria haijaangalia hayo. Safari ni sheria, haijaangalia wewe ujipime, nimechoka au sijachoka, nimepanda kipando gani ndio nifungue, haijaangalia hiyo. Si tunaelewana vizuri? Ni sheria namna ilivyo. Kwa hiyo haijatizama wewe utachoka au hautochoka, ili mradi safari. Sasa safari yenyewe, kwa kumalizia, safari yenyewe unaianzia wapi ili uhesabu safari? Hapa kuna maneno mengi, kuna baina ya maulamaa wa zamani na maulamaa wapya, lakini kwa lugha nyepesi sana, bila kuingia katika ufafanuzi mrefu, kwa lugha nyepesi sana, safari yenyewe ni ya kisheria, lakini kupangilia safari inaanzia wapi? Kwa maana ya kuwa yani mahesabu yangu yanaanzia wapi ya kuwa ni safari, si ndio? Hii ni urfu, sio sheria. Tuelewane vizuri, Sheikh Salim hapo. Sio nini? Sio urfu.
Yaani mji, kuhadidisha mji sio sheria. Kwa maana hiyo, na mimi nimelifuatilia, nimeliulizia na nimesoma vitabu kadhaa sana kuhusu hili swala. Kwa maana hiyo, kuanza kuhesabu masafa hayatizami miji iliyowekwa na serikali. Umeelewana vizuri? Nimeuliza maulama kadhaa, haiulizi kwa sababu kuna riwaya zingine zinataja nyumba, si ndio? Kuna riwaya zingine zinataja hadi atarahus. Hadi tarahus ni pale utakapofika ndio sasa unaanza kuruhusiwa kuswali, kupunguza na kula. Ndio maana ya hadi atarahus, ndio unapewa ruhusa ya kuanza kula na kuanza kufanyaje, nini, kuswali rakaa mbili. Sasa kwa ujumla katika riwaya hizi ambazo zinataja hivi, zinataja hivi, zinataja hivi, kwa wengi maulama wanasema mahesabu haya ni unawarejea watu wa mji, wasema mji wao unaishia wapi, sio serikali. Tunaelewana vizuri? Mji wao unaishia wapi? Ambayo sasa kwa mfano kwa sisi hapa tunapotolea mfano kama Arusha zaidi ambayo tuko, unapotaka kuanza kusafiri sasa hivi tuko hapa mjini, hapa si ndio mjini, kwani mji wetu hapa wa Levolosi. Ukiwa nje ya hapa utasema mimi siko eneo fulani, siko mjini, linaanzia wapi? Sio kwa kulitengeneza wewe binafsi, ni ile jamii iliyokuwepo pale, wazee wetu walikuwa wanahesabu vipi? Si tunaelewana vizuri? Mfano kama sasa nikitolea mfano, mtu anayeishi Italy, ukiwa huko maeneo fulani huko na nini, ukiambiwa unaishi wapi bwana, unaishi mjini au nje ya mji, utajibu vipi? Niko nje ya mji. Hii ndio inachukuliwa kisheria. Waamuruhum bil urf, katika kuhadidisha hii. Huwezi ukasema sasa hivi kwa mipango ya serikali mpaka Intel bado ni mjini. Kiserikali sawa, lakini kisheria hapa. Kile watu hata wa ada ya wenyewe sio. Hapo ndipo unapoanzia mahesabu. Wenyewe wanaweza wakaongeza kwa kadri ya maisha yao, lakini sio kuongezewa na serikali. Wenyewe wanaweza wakaongeza. Kwa mfano sasa, kwa mfano mwingine, mji wako wewe ni kwa Mrombo, ndio mji kwa Mrombo. Sasa nikianza safari pale ni masafa yapi nikiyapiga nasema mimi sasa niko nje ya kwa Mrombo, ndio naanzia kuhesabu pale. Mnanielewa vizuri? Au tutolee Bondeni, ambaye ndio tuseme mji mkongwe, sio? Huko Bondeni unataka kusafiri, unaenda zako labda hivi, unaenda Babati, unaenda Manyara, au unaenda zako Moshi, au unaenda zako njia ya Namanga, huko Bondeni, ule mji wao wakisema mimi niko mjini bwana, mimi naishi mjini bwana, mji wao ulikuwa unaishia wapi?
Inahitaji elimu eti. Ndio maana tunaambiwa tuulize hivi vitu tuvijue. Tusipovifahamu ndio hivyo vinatukoroga koroga. Mji wenu Kasim unaishia wapi?
Kona Nairobi pale.
Kwa mimi ambaye niliyapata toka zamani walipokuwa wapi?
Kona Nairobi kama uenda Babati.
Kwa mji ambayo nilikuwa tukiyapata wakisema niko na Nairobi ndio mji. Ukiwa nje hapa nasema mimi naishi nje ya mji bwana. Sasa ile kwa watu wa urufu imefutika au bado iko? Kwa watu wa urufu bado iko au hamna? Na kama hufahamu inabidi ubaki na ile unaijua wewe. Tunaelewana vizuri? Uulize kama mji bado unaishia pale au la. Kwa wazee wenyewe, kwa wanajua mji, sio sisi ambao leo uko hapa leo uko hivi. Kwa wenyewe wanajua hapa kijiji chetu hiki, tukikaa hivi, kama ni kitongoji, kama ni sisi ndio tuko hapa, kijiji chetu hiki hapa kinaishia wapi? Wakati mwingine mipaka unaweza kukuta hata nyumba zimeingiliana, lakini labda wametenganishwa tu na kibao tu peke yake. Ukija kwenye mambo ya serikali ni kibao tu peke yake ndio kimetenganisha. Kwa hiyo hapa na hapa ni sehemu moja tu. Sasa ukihesabu hivi, itakuja kufika wakati hii sheria itakuwa haina kazi, haitakuwa na nguvu. Ndio maana hii sheria imebaki kama ilivyokuwa kiurfu, kiumaarufu wa watu wenyewe, ndio wanaweka mipaka yao wenyewe kwa maisha yao walivyozoea, na masafa yale ni yale yale ambayo yamewekwa na sheria. Tukiyachanganya haya, ndipo hapa sasa tunaanza kusema ukisafiri na ndege, ukisafiri hivi, hautofungua, hautoswali kasri. Na kama unaenda upande huu sasa, kwa namna ambavyo tuliowauliza na wengine ambao nimewauliza, wanasema naishia wapi?
Philips.
Philips hapo mbele kidogo tu, kwa sababu huko kwa nadhani walikuwa wanaishi mpaka wazungu au labda Wahindi na nini, mpaka mbele ya Philips Mandolo hapo juu nadhani, sio hapo ndio mji unaishia. Sasa tukisema lile daraja la nani la nini
Mto Nduruma.
Mto Nduruma, ambaye ndio kuna kibao cha serikali, ile hatuhesabii, ile hatuhesabii. Tunahesabia kama sasa natoka hapa mjini naelekea zangu hivi, mji wetu ulikuwa unaishia hapa au mji wetu unaishia hapa, na wenyeji wenyewe wanasema mimi niko nje ya mji bwana, mimi siishi mjini bwana. Lakini ukiulizwa kule kwenu pia ni mjini wewe kwenu kule uliko wewe, lakini huu pia ni mji mwingine. Sasa masafa yetu tunaanzia kuhesabia hapa. Na kama unaenda zako Moshi, ukifika hapo Philips mbele au Kimandolu, si ndio? Kabla hujafika Kimandolu kabisa, nyuma hapo Philips hapo katikati hapo tayari unaanza masafa yako ya safari. Si tunaelewana? Kwa hiyo kama unaenda na masafa yenyewe ili uonekane kabisa umepiga masafa ya safari, ni uchukue hizo kilomita za kwenda na kurudi ni ngapi? 40 na ngapi?
5.
45. 45.
44, 48, 45, 45, 44. Wengine wanasema 22, 22, sio?
22 na nusu, 22 na nusu.
22 na nusu au 22 kesho.
22:30.
22 na nusu. Mimi nakumbuka kama 22 kesho.
Yaani 22 na pointi 5 na pointi 5.
Na 500 na pointi 5.
Kwa hiyo dakika tahadhari tu kwamba hiyo 45.
Okay. Sio mbali. Bado tofauti ni ndogo. Bado iko hapo. Si ndio? Sasa unapoanzia pale Philips mbele kuelekea hivi, hizo kilomita 22 zitakufikisha wapi? Kama unaenda zako hivi, tukisema labda mji uko hapa Ngarenaro mwisho, hapo kuna Nairobi au Darajani mathala, si ndio? Sasa na wewe umenuia safari, taban hapo umenuia safari, sio ile ambayo hujanuia. Umenuia safari, nia yako ni safari, unaenda zako, labda unaenda zako Singida, unaenda zako Monduli, unaenda zako wapi, ambaye sasa ukianzia hapo kilomita 22 na pointi 5 kama alivyosema Sheikh, zinaishia wapi? Sasa ndio masala yanahitaji elimu.
Kama duka mbovu.
Pengine sifiki kwa ni mbali sana.
Duka bovu sio mbali sana.
Mbali sana.
Unahisi ni mbali sana.
Sifiki hapa mbele.
Miserani. Hapa Miserani.
Sasa mfanye muangalie. Sasa haya ni wewe, sasa ni wewe. Miji na miji inaweza ikatofautiana ukubwa wake, si ndio? Kuna miji mingine ni mkubwa. Wa kwetu Arusha ni mdogo. Mji wa Arusha ni mdogo, kwa kweli ni mdogo. Katika miji midogo ni Arusha. Mkoa wa Arusha ni ukisema mkoa sawa, ni mkubwa na vijiji vingi, lakini mji ni mdogo. Ambaye tofauti na miji mingine unaweza kukuta mji ni hapa kote hapo unaenda mpaka Italy mpaka Nado, bado ni mji tu, ni mji tu, na toka zamani watu wanachukulia ni mji. Hata miji ya zamani iliyokuwa imewekwa uzio pia ina tofauti. Iko mingine ilikuwa ni vijumba vichache tu vimezungushiwa ukuta hapo, na miji mingine unaweza kukuta ni mikubwa mikubwa tu. Sasa kama mji wa Maka ulikuwa sio mdogo kiasi hicho, Madina sio kuwa ndogo kiasi hicho, lakini vingine vilikuwa vidogo. Na ni hali kadhalika kama leo hii ukiangalia nchi ya Tanzania na nchi ya Burundi ni vitu viwili tofauti. Hana kata vile vile unakuta ni tofauti, na vijiji vile vile unakuta ni tofauti, na ujazo wa watu, wingi wa watu vile ni tofauti. Kwa hiyo miji na miji na tofauti. Wa Arusha sisi tukiwa hapa, mipaka yetu ya kwenda hivi ni midogo, kwenda hivi ni midogo. Nadhani hata kuelekea njia ya Namanga Nairobi pia ni midogo. Hatujajua kwenda hivi chini Uswahilini inaendea mpaka wapi.
Reli ya pili. Reli ya pili.
Reli ya pili.
Mm.
Unapoishia pale unaelekea kwa Mzee Mahmudu Allah yarhamu.
Mm.
Sasa hao ndio wanatoa mipaka hiyo. Kwa hiyo ukikata masafa hayo ya kwenda na kurudi, natakiwa ule, na hata kama haujala ni vizuri ukajizuia bila kula, sio mwezi wa Ramadhani wewe unakula kula tu eti kwa sababu umesema umesafiri. Hapana, sio nzuri pia. Utajizuia, lakini hauna somo. Unaweza ukalipwa kwa kujizuia, lakini sio somo. Somo utakuja kuirudisha kama hadithi tuliyosoma ya Bwana Mtume, hatolipwa, haulipwi chochote. Ukinuia ni somo, hamna chochote. Na ukinuia ni somo ya Ramadhani kabisa, Mtume anasema akifa sitomswalia. Sasa wewe utajichukulia sijala, sijafungua, lakini siwezi nikala, siwezi nikafanya yale mengine kwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa tu baina yetu sisi, hata kama mtu hajafunga, hata kama ni Mkristo anaogopa kula mbele ya Waislamu. Sasa itakuwaje wewe Muislamu unakula tu namna hiyo tu kwa kusema mimi na ruhusa bwana?
Kama unaweza kujizuia, una afya yako, na kutoka hapa mpaka Moshi haikuchoshi wala haikufanyi chochote, sio ya kisheria tabani. Hauli, utafika huko utaenda kufuturu na wenzako na nini na nini, lakini hujafunga. Si tumeelewana katika hili? Hii ndio hukumu yote ambayo tulikuwa tunatafuta, ilikuwa ni hii tu. Mimi natoa utangulizi ili tupanue zaidi maarifa, lakini hukumu zaidi ni hiyo. Masafa tunaanzia pale panapoishia miji yetu. Wachache sana ambao wanasema wanaanzia nyumbani, na wengi wanasema nyumbani ni ile miji ambayo mara nyingi ni ile ambayo ilikuwa imejizungusha namna hii, ambayo kati ya nyumba yako na ukuta hazina hata zaidi ya kilomita kadhaa, si ndio? Yaani kama vile zimejirundika sehemu moja, lakini kwa sasa hivi hii haitumiki kiasi hicho. Kwa hiyo unaanzia masafa yako nje ya mji. Kama umetoka zako bondeni, ukifika hapa kuna Nairobi au Darajani, hapo sasa ndio unaanza kuhesabu masafa yako ambayo umenuia kusafiri. Wasallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Ili tusubiri maswali, sababu kuna maswali hapa.